Title inasema imani kwenye kipimo. Imani zetu kuna kipimo kinapimaga imani ambazo tunazo. Kwenye mdomo, kwenye kutamka ni rahisi ukasema una imani, lakini kwenye matendo ni rahisi sana kuona kwamba hauna imani. Kwenye mdomo unaweza ukasema ninayaweza mambo yote, lakini kwenye matendo tutakuja kuona hauyawezi mambo yote. Kwenye mdomo unaweza ukasema sitolia, lakini kwenye matendo tutakuona unalia. Kwenye mdomo ni rahisi kukiri ushindi, lakini kwenye matendo neno lililolisema litadhihirika tu, kwa sababu haijifichi. Biblia inasema Yesu alipomaliza mkutano akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni, alafu watangulie kwenda ng'ambo ya pili. Alafu yeye akauaga mkutano, hakwenda na wanafunzi wake, ila alikwenda faragani. Biblia inatofautisha makundi mawili, inamtofautisha Yesu na inamtofautisha wanafunzi wake. Wanafunzi wake wana chombo, wanafunzi wake wanaenda safari ya ng'ambo, lakini Yesu haendi nao. Yesu anakataa kwenda na wanafunzi wake, ila Yesu anapanda faragani mlimani kwenda kuomba. Nilitegemea wanafunzi wakatae kusafiri bila Yesu, kwa sababu wanafunzi peke yao hawawezi chochote. Wanatembelea neema ambayo Yesu anayo, lakini wako tayari. Biblia inasema akawaaga mbele yao na yeye akapanda mlimani faragani. Hao watu wakawa na confidence ya kujiamini kwamba watakuwa na uwezo wa kutembea baharini bila Yesu. Adui anajua nguvu unayotembea nayo ndani yako. Adui anajua uwezo unaotembea nao. Kazi kubwa ya adui ni kuhakikisha kama ni mtu hauna nguvu na umeambatana na mtu mwenye nguvu, kukutenga na mtu mwenye nguvu. Adui alipowaona Yesu hatembei na kundi kubwa la wanafunzi wake 12, akasema hapa nimewaweza, nitawakamatia baharini. Adui haogopwi na wingi wa watu. Mnaweza mkawa watu 1000 lakini ni wadhaifu, lakini kuna mtu mmoja ambaye adui anamwogopa. Akiwepo huyo mtu mmoja ndani ya kundi, kundi lote liko salama, na akiondolewa huyo mtu mmoja ndani ya kundi, kundi lote haliko salama. Ndio maana kwenye kanisa inawezekana kanisa lote halina nguvu, watu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu, hawana nguvu za Mungu, lakini kuna mwanakwaya mmoja ama kuna dada mmoja ama kuna baba mmoja ana nguvu kubwa ya Mungu. Huyo mmoja ana uwezo wa kulilinda kanisa kuliko wale watu 1000. Na ubaya wetu hatuonagi umuhimu wa watu kama hao, tunaangaliaga umuhimu wa watu ambao tunaonaga kwa macho wana umuhimu. Ni rahisi ukawathamini watu wenye fedha kanisani, lakini ni watoto kiroho, na mtu mwenye nguvu za Mungu kanisani lakini hana fedha, hana uwezo kama wengine, tukawadharau. Kumbe tunashindwa kuelewa kwamba kusimama kwenye hilo kanisa ni yule tunayemdharau kwa mwili wa nje, lakini kwenye mwili wa ndani anathaminiwa na Mungu na shetani anamwogopa. Asubuhi ya leo Mungu akatupe macho ya kuwaona watu wenye nguvu za Mungu tukatembee nao, tusiwadharau kwa sababu ya muonekano wao. Wanafunzi wa Yesu walijiona ni wengi, walijiona wao wako 12, wakaona Yesu ni shida ni kitu gani? Kama anabaki yeye mwache abaki, sisi tutakuwa tuna uwezo wenyewe. Walijihesabu wakajiona ni wengi sana 12, lakini walishindwa kujua katika 12 shetani hamuogopi yeyote kati yao. Shetani hamuogopi yeyote kati yao. Uwezo wa kushindana na shetani hawana, uwezo wa kushindana na majaribu hawana. Nguvu yao yote ipo kwa mtu mmoja anaitwa Yesu. Ndio maana Yohana aliandika, anasema ulionipa hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja kasoro yule mwana wa upotevu peke yake. Wote ulionipa niliwalinda, nikawatunza, nikahakikisha wanakuwa. Adui hakuweza kuwafanya chochote kwa sababu walikuwa pamoja na mimi. Walipomwacha Yesu mlimani, walipoanza kwenda, Biblia inasema chombo kikaanza kupigwa na upepo.
Chombo kikaanza kuzama, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kikaanza kutaabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Upepo ulijua Yesu hayupo kwenye chombo. Upepo ulijua sasa hivi wako peke yao, wamemwacha mtu mwenye neema yao. Upepo haukuogopi wewe, upepo hauogopi biashara yako, upepo hauogopi ndoa yako, upepo hauogopi kazi yako, upepo hauogopi title yako, ila unamwogopa mtu uliyembeba ndani yako. Inaogopa nguvu unayotembea nayo. Upepo unaogopa mamlaka unayotembea nayo. Haiogopi wingi wala majina yenye title nzuri, haiogopi. Unasema mimi ni mtu fulani, mimi ni bosi fulani, shetani ataniogopa. Sikiliza. Au unasema mimi nasali dhehebu fulani, tunadanganyana haya madhehebu. Unasema madhehebu fulani ni ya walokole, madhehebu fulani wameokoka, madhehebu fulani hawajaokoka, hawana nguvu za Mungu. Sikiliza, shetani hatishiwi na majina ya makanisa yetu. Tunajiita fire fire, holy holy holy. Shetani hatishiwi na hayo majina ya holy holy holy, fire fire fire. Shetani anatishiwa na mtu aliyembeba Mungu ndani na sio jina. Wanafunzi wa Yesu wana chombo kizuri. Yesu hana hata chombo, lakini upepo wa kumfuata Yesu mlimani uliwafuata baharini. Wanafunzi wako wengi, shetani hakuogopa wingi wao. Shetani alimwogopa aliyebaki faragani anaomba. Shetani haogopi aina ya biashara unaoifanya, haiogopi mtaji uliokuwa nao, haogopi aina ya watu uliokuwa nao. Shetani haogopi vitu ambavyo unasema wewe anavyogopa. Hivyo ni vya kwako, sio vya kwake. Biblia inasema hivi, na walipofika katikati ya bahari, chombo kikaanza kutaabika. Adui alikuwa anajua wameshamwacha Yesu mbali, wako peke yao. Adui alikuwa anajua hawa jamaa hawawezi kutoboa peke yao. Nguvu waliokuwa wanaitegemea haiko tena, mamlaka waliokuwa wanatembea nayo haipo tena. Adui anajua wakati gani ulikuwa na Yesu na wakati gani hauna Yesu. Adui anajua. Na the moment unavyotenda dhambi hivi, haujarudi kuomba toba, haujarudi kuomba rehema, haujarudi kuomba msamaha, adui anajua wakati huo mahusiano yako na Yesu yamepotea. Yesu umemwacha faragani, wewe uko baharini peke yako. Adui anajua ni rahisi kukuona, akikuangalia tu hivi rohoni, anajua sasa hivi wewe hamna kitu. Adui akikuangalia hivi, anajua sasa hivi una nguvu za Mungu. Adui akikuangalia hivi, anajua sasa hivi una mamlaka, kwa sababu adui haendeshwi na muonekano wetu wa nje. Adui anaendeshwa na kitu kilichopo ndani yetu. Anamwogopa mtu mwenye hofu ya Mungu na sio hofu ya vitu. Anamwogopa mtu mwenye hofu ya Roho Mtakatifu na sio hofu ya magonjwa, hofu ya uchumi, hofu ya vitu vingine, hofu ya watoto. Adui anaendeshwa na huyo mtu. Anaendeshwa na mtu anayemjua Mungu na kumtumikia Mungu, mwenye kumwogopa Mungu peke yake, mwenye kumwabudu Mungu peke yake. Adui haogopi uko wapi, uko kwa mchungaji gani, haogopi. Anaogopa ndani yako kile kinachosemwa, kinachohubiriwa, umekishika. Katikati ya bahari wakiwa na chombo. Yesu hana chombo, lakini upepo kumfuata mtu alikuwa peke yake. Upepo ulimfuata, uliwafuata watu wenye chombo, lakini hawana Yesu. Mapendo, asubuhi ya leo ukimjua kuna mtu anatembea na nguvu za Mungu za kweli, nazungumzia nguvu za Mungu za kweli. Kuna watu wanatembea na nguvu lakini sio za Mungu. Nazungumzia mtu mwenye nguvu za kweli za Mungu, na unajijua na wewe huna nguvu ya Mungu kama yeye, au usimweke mbali huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ana uwezo wa kukuombea na vitu vyako vikasogea. Huyo mtu ana uwezo wa kuomba madhara yasikupate na hayatokupata. Huyo mtu ana mamlaka ya kuamuru kila aina ya mawimbi asiguse chombo chako na asiyaguse. Ni kwa sababu gani? Ana nguvu ndani yake inayoleta matokeo. Ana nguvu ndani yake inayoleta majibu. Ana nguvu ndani yake inayoleta kile unachokitaka. Biblia inasema hivi, hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaambia, akienda kwa miguu juu ya bahari. Yesu alijua muda huu ndo muda adui analetaga madhara. Sikiliza, walipoanza wakiwa katika zamu ya kwanza, usiku umegawanyika katika zamu nne. Usiku umegawanyika katika zamu nne. Kuna zamu ya kwanza, zamu ya pili, zamu ya tatu na zamu ya nne.
Na mara nyingi vita vya kiroho havitokei katika zamu ya kwanza wala zamu ya pili. Zamu ya tatu na zamu ya nne ndipo ulimwengu wa roho unakuwa uko active. Kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 ulimwengu wa roho unakuwa active. Biblia inasema hivi, ubaya tunasomaga vitu afu hatufanyii kazi. Inasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, haisemi zamu ya nne ya mchana, haisemi zamu ya nne ya asubuhi, inasema zamu ya nne ya usiku. Maana yake katika ulimwengu wa roho usiku umegawanywa kwa zamu. Swala la kujiuliza, nani aligawanya usiku kwa zamu? Means katika ulimwengu wa roho kuna usiku, usiku tunaolala, usiku unatakiwa ulale kwa zamu. Na kama usiku umegawanywa mara nne, maana yake katika masaa 12 ya usiku, kila baada ya masaa 3 ni zamu moja. Kila baada ya masaa 3 ni zamu nyingine. Kila baada ya masaa 3 ni zamu nyingine. Ndio nimesema zamu ya kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi ni zamu ya tatu na ya nne. Hapo ndipo ulimwengu wa roho unaletaga vurugu, kwa sababu ulimwengu wa roho unamwangalia sana mtu ambaye mwili umeshalala, ndipo unapoibuka. Kuanzia saa 6 watu wengi miili imechoka kwa sababu ya shughuli za kila siku. Hapo ndipo usingizi kuanzia saa 4, saa 5, ikifika saa 6, saa 7 usingizi unakuwa ni mzito sana, kwa sababu mwili unahitaji kupumzika uweze kupata nguvu ya kesho. Na roho anapomwona mtu amelala, ndipo maana ni rahisi sana ukaanza kuota ndoto muda huo. Ni rahisi sana vitu vikawa vinatokea vya ulimwengu wa roho muda huo. Watu hawaotagi ndoto saa 12 jioni wala saa 1. Ni mara chache sana. Watu huotaga ndoto usiku wenye giza nene. Na katika milango ya kiroho inayofunguka kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, milango ya kiroho inakuwa iko wazi sana. Ndio maana wanashauri mtu anza kuomba. Tunapobadilisha majira saa 6, anza kuomba. Umeshindwa saa 8 amka omba, saa 9 amka omba, pata hata dakika 5 10 omba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinachotokea. Na katika masaa ambayo ulimwengu wa roho unakuwa pia active sana, saa 9 mpaka 12 unakuwa active sana. Biblia inasema katika zamu ya mwisho, zamu ya 4, upepo ndio ulikuwa unapiga chombo. Na muda huo wakati shetani anafanya maangamizi yake na Yesu ametoka mlimani anafuata wanafunzi wake. Katika zamu ya ngapi? Zamu ya 4. Manake Yesu alikuwa anajua kabisa wakati huu ndio wakati wa uharibifu wa shetani. Fikiria, wametoka kuanzia jioni wanafunzi wa Yesu, wametembea masaa 9 hawakupata pingamizi lolote baharini. Ilipofika saa 9 kuelekea saa 12 upepo ukawa ni mkali juu yao. Zamu ya mwisho, zamu ya 4, upepo, manake adui alikuwa ndo anavizia. Ndio maana tunasemaga alfajiri tuwe tunaomba, ni kwa sababu ni muda ambapo unapotaka kuamka uanze shughuli zako, uharibifu unakuwa umefanyika masaa machache nyuma. Kuna hatima ya watu inafanyikaga ya masaa machache nyuma. Kuna mitego inategwa masaa machache nyuma. Kuna mashimo ya uharibifu yanategwa masaa machache nyuma. Kuna kitu kinachotokea masaa machache nyuma. Ni kwa sababu gani? Ndio muda ambapo adui analeta mitego yake sana. Katika zamu ya 4 Yesu naye akatokea. Alijua muda huu adui hawezi, adui hakuleta uharibifu kipindi Yesu anaomba. Saa 12, saa 1 aliachana naye. Alisema acha Yesu awe bize kuomba, lakini tadili na wanafunzi wake. Acha Yesu awe bize, lakini tadili na watoto wake, kwa sababu watoto wake hawajasimama katika kuomba. Wapendwa, tunatakiwa tujue tuwe tunajua muda. Kuna muda mwingine ya kuomba ni sawa, lakini tujue ulimwengu wa roho wa giza una muda wake maalum wa kufanya kazi. Ndio maana wachawi hawavunjagi nazi asubuhi. Wachawi hawafanyagi vitu vyao vya kiganga vya kichawi cha. Wanasubiri, kuna muda katika ulimwengu wa roho wanaosubiria. Muda huo na wewe usio umelala, pata muda huo, amka, kataa. Nawaambia wapendwa, dakika 5 ni nyingi sana, zinatosha kama unaanza. Ukipata nusu saa mshukuru Mungu, ukipata lisali moja ni kubwa sana. Umeharibu vitu vya kiroho ambavyo vilikuwa vinataka kutokea kwenye maisha yako kwa hatua kubwa sana. Lakini tunapolala kuna vitu adui anafanya kwetu. Kuna uharibifu mkubwa adui anafanya kwetu. Kuna vitu vikubwa sana adui anatamani kufanya, kuangamiza. Biblia inaendelea inasema hivi: wanafunzi wake walipomwona akienda juu ya bahari Wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe wa hofu. Kwa sababu Yesu amejaa nguvu, hakuna kitu kinachomshinda. Yesu alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya bahari, sio kwa sababu tu ni mwanadamu, sio kwa sababu ni roho. Kuna nguvu anayo ya kuweza kumsababisha atembee juu ya vitu. Maanake kutembea juu ya bahari ni kutembea juu ya mamlaka. Ukisoma katika Mwanzo 1 mlango wa kwanza, sema naye Roho akakaa juu ya vilindi vya maji. Maanake ni principle. Roho ana uwezo wa kukaa popote. Alichokuwa anakifanya Yesu ni principle ambacho imetokea miaka na miaka wakati Yesu Mungu anaumba dunia. Roho wake kutembea juu ya maji, roho wake kutulia juu ya maji. Manake ni uwezo wa juu sana wa kimamlaka alikuwa anatembea nao. Kwa sababu ya nguvu ya maombi, Yesu alipotokea katika zamu ya nne, kuna mamlaka ilikuwepo katika ile zamu ya nne ambapo wanafunzi wake hawakuwa naye. Unapokuwa umeomba, unapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, unapoamka saa 9, unapoamka usiku kutamka vitu, vitu lazima vitokee, kwa sababu ulimwengu wa roho unaona mamlaka ambayo unatembea nayo ndani yako. Unapoamka na kuanza kuumba vitu, vitu lazima viumbike, ni kwa sababu kuna nguvu ya mamlaka ambayo unatembea nayo ndani yako. Unaposimama na kuanza kutamka vitu, kuvisemesha vitu ili vitu vitokee, vitu lazima vitokee kwa sababu una mamlaka ndani yako unatembea nayo. Yesu hakutembea juu ya bahari kabla hajaenda faragani kuomba. Yesu alikuja kutembea juu ya bahari baada ya kutoka faragani kuomba. Alipotoka faragani kuomba, aliporudi, alirudi na nguvu na mamlaka nyingine. Alipotoka, aliporudi, hakuwa yule yule, alikuwa mtu mwingine. Alipotoka, aliporudi, hakuwa yule yule. Unapotoka kwenye maombi, unapoingia kwenye vitu, kwenye kazi, unakuwa mtu mwingine. Unapotoka asubuhi ya leo mahali hapa, unapoingia ofisini kwako, unakuwa mtu mwingine. Kuna mamlaka ambayo unakuwa nayo katika kinywa chako. Yesu humwoni akiomba alipouona upepo, aliusemesha. Ila Yesu aliomba alipokuwa faragani. Tafuta mazingira ya kujitengenezea nguvu ndani yako. Usiombe kipindi ambacho kuna shida, unatakiwa usemeshe kipindi ambacho kuna shida. Matatizo yanapokuja mbele zako ndo kipindi cha kusemesha, sio kipindi cha kuomba. Ila kipindi ambacho hauna shida ndo kipindi cha kufunga, ndo kipindi cha kumtafuta Mungu, ndo kipindi cha kujaza neno ndani yako. Kipindi ambapo umestarehe ndo kipindi cha kuomba sana. Na kipindi ambapo upepo unakuja, shida zinakuja, sio kipindi cha kuanza kulia tena. Ni kipindi cha kutamka kwa mamlaka ya jina la Yesu kiondoke, kwa mamlaka ya jina la Yesu kiachie, kwa mamlaka unatamka kwa mamlaka niliyokuwa nayo upepo kaondoka, kwa mamlaka inayotembea ndani yangu magonjwa yaachie, kwa mamlaka iliyokuwa ndani yangu vitu vinavyokufa viache kufa. Tunapoingia kwenye shida, sio kipindi cha kuomba, ni kipindi cha kutamka. Walipomuona Yesu wakajua huyu ni Yesu. Kuna kitu kikatokea. Petro akasema hivi, kama Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Swala sio kufanya kama Yesu. Swala unachokifanya kinakutambua. Uje wengi tukionaga wahubiri wanasema kwa jina la Yesu toka, vitu vinatoka. Na wewe unasema wanatumia tu jina la Yesu, kwa jina la Yesu afu kwako havitokei. Swala sio kulitumia jina la Yesu. Swala hilo jina lina mahusiano na wewe. Hilo jina linakutambua. Nguvu unazozifukuza zimeona nguvu unayotembea nayo. Sio swala la kutamka, swala la kitu ambacho kiko ndani yako. Kabla Yesu hajatembea juu ya bahari, Yesu alikuwa na masaa zaidi ya 10 na zaidi ya 9 akiomba. Yesu alijifungia wakati wao wako baharini. Yesu alikuwa faragani akiomba kabla ya kuwafuata saa 9 usiku. Wao walikuwa wako bize kupiga makasia. Maana yake kuna namna mawimbi na bahari inamtambua Yesu, lakini haimtambui Petro. Kabla hujataka kufanya kama wengine wanachokifanya, tafuta nguvu waliokuwa nayo ili vitu viweze kutokea. Ukiona mtu anapiga hatua kwenye eneo fulani, usitamani hatua zake, tamani kitu kisichoonekana kilichosababisha hizo hatua ziweze kuonekana.
Ukimwona mtu vitu vinakimbia kwake, usitamani kukimbia kwake, kwa sababu na wewe ukaenda ukataka kukimbia kama yeye bila kujifunza namna ya kukimbia, utafika mwisho utaanguka. Ukiona wanariadha wanakimbia, usijiunge nao ukakimbia. Nenda sirini wanapotafuta nguvu ya kukimbia. Watakwambia kwamba tunaanzaga kukimbia taratibu. Kuna namna ya kuvuta pumzi, kuna namna ya ku stretch muscles, kuna namna ya kurusha miguu. Unapokuwa unaenda nao ni rahisi ukafanikiwa. Ukimwona bondia anapigana ulingoni, usiende kujiunga naye pale ulingoni, utapigwa. Wafuate sirini, watakwambia siri za kupigana. Watakwambia ngumi inatakiwa ikunjwe namna hii, unatakiwa miguu ukae namna hii kutafuta balance, unatakiwa ukirushiwa ngumi ya kushoto ukwepe hivi. Ukijua hizo siri utakuwa na uwezo wa kupigana ulingoni na tukaona matokeo. Wengi tunataka kujiunga na watu kwenye matokeo, hatutaki kujiunga na watu sirini. Petro alitakiwa kabla hajamwambia Yesu nikufuate, amuulize Yesu, siri yako ya kutembea juu ya maji ni nini? Angemwambia Petro, nimekuwa nikiomba masaa 9 ili hiki ninachokifanya kiweze kutokea. Na Petro angeenda kujichimbia masaa 9 aombe ili apate nguvu anaposimama juu ya maji, maji yaweze kumwogopa Petro. Akaambiwa njoo, akaenda. Kwa sababu ya upungufu wa imani yake ndani yake akazaa. Swala sio Yesu kukuita, swala imani yako imepimwa kwenye kipimo, imani yako imejaa, una neno la Mungu ndani yako, una maombi ya kutosha ndani yako. Yesu anaposema nenda, anaposema nimekupa, utakuwa na uwezo wa kuvishika, utakuwa na uwezo wa kusogea, utakuwa na uwezo wa kusimama. Swala sio Yesu kukuita, swala ndani yako una nguvu kama ya Yesu. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, lakini alikuwa anachukua muda mrefu sana kuomba kuliko kuwa na wanafunzi wake. Kila mara unasikia Yesu alienda mlimani kuomba, Yesu alijifungia kuomba. Alichokuwa anakifanya nini? Ni kurichaji kitu kilichopo ndani yake. Muda mwingi Yesu ingawa ni Mungu hapa duniani, lakini bado alikuwa na mahusiano na baba yake, bado alikuwa na mahusiano ya kuomba na baba yake. Sisi tuko bize kufanya vitu, hatuko bize kutafuta chanzo cha hivyo vitu kutokea. Ni vizuri kuhubiri sana, ni vizuri kuimba sana, lakini ni vizuri kuwa na muda na Mungu sana. Tukae magotini pa Mungu sana. Ni bora tu tuna muda mrefu wa kuomba alafu tuna muda mchache wa kuhubiri. Ni bora tu tuna muda mrefu wa kusoma neno la Mungu na kumuelewa Mungu na tuna muda mchache wa kuhudumia watu. Ni bora tu na muda mrefu sana wa kuwa na mahusiano na Mungu kuliko kufanya vitu vyetu. Tunapokuwa na muda mrefu na Mungu, tunatengeneza mahusiano na Mungu. Tunapotengeneza mahusiano na Mungu, tunapata nguvu za Mungu. Tunapopata nguvu za Mungu, tunakuwa ni rahisi. Anasema yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kila nguvu tunayoitafuta, tunayotaka kuona matokeo, lazima tuitafute sehemu. Nguvu yoyote ya kupata ukuu tunatakiwa tutafute. Yeye ndiye anatupata nguvu. Kwa hiyo lazima tuwe na faraga na yeye, lazima tuseme na yeye, ili tunapokuja duniani tuwe tuna matokeo. Usiruhusu masaa 12 akapita usipate muda wa kuongea na Mungu usiku. Usiruhusu masaa 12 ya mchana akapita hujapata muda wa kuongea na Mungu. Kila muda hakikisha unakaa unapata ka dakika kwa kuongea na Mungu. Sema ukiwa barabarani, sema ukiwa ofisini, tafuta faraga ya kwako wewe binafsi na Mungu. Biblia inatuambia Yesu akaachana na makutano, akaachana na wanafunzi, akapata faraga na baba yake. Hebu hakikisha mchana wa leo ukiwa unatembea kwenda ofisini kwako, pata faraga. Braso tayamanda, una neno la kuomba, omba, nena kwa lugha lejibradu ya bakaya masia mandaya. Ukiwa kwenye gari lako umejifungulia, weka nyimbo za kuabudu, abudu, miminika, pata faraga na baba yako. Unapopata faraga, ukiingia kwenye situation, ukiingia kwenye kazi, ni rahisi vitu vikakutii, kwa sababu wameona nguvu ambayo inatembea na wewe ndani yako. Tusiruhusu kuitwa tu tukafanya. Kuna wana wa kuhani mmoja ulimwona mtumishi wa Mungu akitoa mapepo na wakasema, ngoja na sisi tunaweza kwa sababu tumezaliwa na kwenye familia ya kikuhani. Wakasema yule Yesu wa fulani, yule roho afanya kazi kwa fulani, na sisi tunakuamuru. Mapepo hayakuwatii, kwa sababu sio swala la kulitamka jina la Yesu au jina la mtume au jina la mchungaji, ni swala la mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu ndio inayoleta matokeo.
Baba, asante asubuhi ya leo, asante kwa neno lako ambalo Mungu tumelisikia na kulitii. Asante kwa sababu tunaamini
nguvu zako zitatembea na sisi, zitaenda kuleta matokeo kwetu sisi katika maisha yetu. Tutakuwa viumbe wa vipya ako zikatembee katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu, kwenye chochote ambacho Mungu tunaenda kukifanya, nguvu zako ziende na sisi. Walinde, linde mambo yao, walinde, linde shughuli zao, katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.